Anza na watafiti wapatao 191 waliokumbwa na mikiki mikali ikiwemo giza totoro na mawe makubwa kama vile vimondo vyenye kasi ya kutisha na miale ya jua katika safari hiyo. Mbele yako ni watafiti 172 tulioko mbioni kumaliza utafiti wetu tukiwa hodari na wakakamavu leo tarehe 11 mwezi wa 10 2025.
Love the only way. If you wanna come, come with me. The door is open every day. This one plus two rendezvous, all invited. This what we do, how we.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mheshimiwa sana Padre Peter Siamo, mkufunzi katika chuo chetu cha Mwenge na mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, Mheshimiwa mkuu wa shule Brother Ponsian Temba, makamu wakuu wa shule Father Kawau na Brother Thomas, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule, waheshimiwa, Mheshimiwa mzazi rasmi wa siku ya leo, waheshimiwa walimu wetu, waheshimiwa wazazi wa vijana wetu wa kidato cha nne na ndugu, waheshimiwa mabradha mliokusanyika, mliofika katika siku hii ya leo, wapendwa na waheshimiwa wanafunzi wote kwa upekee kidato cha nne ambao siku ya leo wanamshukuru Mungu kwa uwepo katika taasisi yetu kwa miaka 4. Familia yote ya Mungu tuliokutanika mahali hapa.
Malizia. Kuna somo moja la kumalizia. Nyigu akasema achana na huyu. Mimi nishaelewa kufanya kazi na duka kufanya nampotezea muda. Nyigu akaishia. Nyuki mtii akarudi darasani. Mwalimu akamalizia darasa lake la mwisho la kufundisha namna ya kutengeneza asali. Ndio sababu mpaka leo nyuki anaweza kutengeneza zega na asali, ila nyigu anatengeneza tu zega, hajui kutengeneza asali. Kwa nini? Aliruka darasa la mwisho. Msikilizeni mwalimu kwa makini, tekelezeni kazi zenu mnazopewa za darasani, zingatieni sana malezi sana. Hatuwezi kusema na kurudia ya kutosha. Kwa wote wanafunzi wetu, vijana wetu wapendwa, naomba na hasa wale wanaondoka, hakuna mahali popote tamu inatangulia jasho. Hakuna mahali popote tamu inatangulia jasho. Hata kwenye dictionary, ukienda kwenye kamusi, lazima ukutane na jasho kwanza ndio tamu ikuje baadaye. Kwa umakini huo hatuna mashaka na ufaulu wenu kama hamta entertain uzembe. Sisi tunaombea umakini mkubwa, someni kwa umakini mkubwa sana. Nitajitolea siku moja mkuu wa shule, maana mimi pia ni mwanasaikolojia wa vijana, nije kuwafundisha study skills zinazoendana na neurological principles of the brain, kwa sababu ubongo wako huwezi kulazimisha ufanye kazi unavyotaka, ni lazima uende na ubongo ulivyo. Hizo neurons zilizojengwa kwenye ubongo wako, kuna namna ukizitii, ukisoma kitu kwanza utaelewa, pili utakumbuka. Kama alivyosema mzazi rasmi kwamba safari moja huanza nyingine. Mmemaliza, lakini naomba nitangaze kwamba kwa kweli hamjamaliza. Mlichomaliza ni kidato cha nne, hamjamaliza shule. Ukitoka hapa mtarudi shule A level au chuo. Na kama ni chuo, karibuni chuo. Mimi nakaa chuoni, karibuni chuo. Wako wengine wenzenu wako kule. Kama unafahamu kutoka ndani ya moyo bila kusita kabisa kwamba unataka kuwa nini, yaani piga huwa garagaza, mimi lazima niwe mwanasheria, yaani siangalii makunyanzi liwake jua inyeshe mvua, lazima muwe mwanasheria. Ningeweza nikakushauri anza kupiga hiyo nondo mapema. Walio wengi na uhakika, hamna uhakika sana mnataka kuwa nini. Ndio sababu karibuni mrudi mmalizie kidato cha tano na cha sita. Usitoroke St. Amedeus, usije kaa kama yule nyigu. Wafundishe